Diamond Platnumz amedai kuwa yeye na mzazi mwenzake Hamisa Mobetto wamefikia mwafaka wa namna njema ya kumlea mtoto wao Dylan. Star huyo wa Hallelujah pamoja na Hamisa walifika Alhamisi hii kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusikilizwa kwa shauri la malezi ya mtoto huyo. Akiongea na waandishi wa habari baada ya kumalizika kusikilizwa kwa shauri lao katika mahakama hiyo, Diamond amesema hiyo haikuwa kesi na ndio maana hawakwenda kizimbani, bali yalikuwa mazungumzo ya namna ya kuweka sawa jinsi watakavyoshirikiana kumlea mtoto wao. Amedai kuwa hakukuwa na vita yoyote kati yao, bali kuna watu ambao walikuwa wakimjaza sumu Hamisa na hivyo kutengeneza mazingira yasiyo rafiki.
Hakukuwa kuna vita ile ya kishairi kati yetu sasa hivi, ila kulikuwa kuna pande za upande wa mwenzangu, kulikuwa kuna watu wanaingiza ingiza chuki ili mradi kutengeneza mazingira kuona kama bana kwa moyo Diamond, kitu ambacho kwa pande zote mbili tumeona kama zimsaidii yule ni mtoto wetu, au wengine wa pembeni hawezi kuwa na uchungu kama tunapokuwa nao sisi. Kwa sisi wenyewe tumekaa tumeangalia, tumeona mwanetu tutamkuza katika mazingira na
Kwa upande mwingine, Diamond amedai kuwa shauri hilo limekuwa na funzo kubwa kwake katika uhusiano wa baadaye kati ya baba na mwanaye. Amesema amebaini kuwa wakati mwingine haina maana kuwa mtoto asipoishi na baba yake wana matatizo.
nyuma story nimejifunza kwamba sio kila mtoto ambaye haishi na babake au haishi na mamake basi asiyeishi naye ana tatizo naye. Hata hii imenifunza pia kwangu mimi na baba yangu, kama sometimes naweza kaa na mind, kumbe kuna vitu vingine pia wazazi wetu sometimes wanavifanya vinakuwa sio fresh, ushaelewa. Wanatengeneza msingi, kwa sababu mtoto huyu ingeenda labda ndo akikua hajui story nyuma, angeweza kuona kama dadi nginoma kweli, kumbe nyuma story vitu viko tofauti, ni egos tu na majivuno ya wazazi wote wawili. Kwa hiyo wazazi kunakuwa kuna ego, kunakuwa kuna kila mtu anajivuni kujigamba kati ya mwanamke na mwanaume, especially mnapokuwa mmehitilafiana na kuachana. Kwa wazazi watumie busara kuangalia namna gani wanasuluhisha isiende kuwaumiza watoto.
Kuhusu baba yake, Diamond amedai kuwa hana tatizo naye na amekuwa akiwasiliana naye na kumhudumia anapohitaji.
Wangu mimi nawasiliana naye, kama kusaidia nasaidia, ikiwa sina uwezo naambia sina uwezo. Bahati mbaya tu hatukubahatika kuwa na mahusiano ya karibu kama ilivyo na mama yangu, kuishi pamoja, labda kama na hafla kusafiri pamoja, kwa sababu ni mtu ambaye sikukuwa naye katika mazingira hayo. Kwa wakati mwingine ananipa ugumu, labda hatujazoeana hivyo. Kuna vitu vingine unajua huwezi kumwambia bana naenda kwenye hafla mama, naanza kwa mama twende mahali leo, naenda kwa labda kwenye lunch na mtambulisha Malomboso, mama twende basi. Lakini kama mzazi wako baba no, kimwambia sio ataichukuliaje, atapokea vipi? Najua sasa sijazoeana hivyo. Pengine watu kuniona sikuwa naye katika hadhara wanaona kama labda Diamond ana vita na baba yake.
Hata hivyo, ameeleza kusikitishwa kwake na watu wanaomtumia vibaya baba yake kutengeneza mazingira kuwa mwanaye amekuwa hataki afike mahali anapoishi, kitu ambacho amedai sio kweli.
Ya siku hizi kumekuwa kuna baadhi ya watu wanatumia vibaya, yani nafasi alikuwa nayo anaitumia sio vizuri. Aenda sometimes anamchukua mzazi kama baba vile, anaenda anampigisha picha nje ya geti, afa anaandika kwamba Diamond kamfungia geti babake. Diamond hivi na hivi, kwa wasifanye hivyo kwa sababu inaumiza na kutengeneza mazingira mabaya katika familia mbalimbali. Tutumie vyombo vyetu vizuri kama tunavyotumia siku zote kuweza kutengeneza mazingira ya Tanzania yenye upendo na amani na yenye furaha.
Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.